Exclusive interview hapa kubwa kuliko, na mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini leo ni Septemba 28, 2019. Tupo na mkurugenzi wa mambo ya nje, sera na bunge kwa ujumla kupitia chama cha wananchi CUF, na tuko naye kwenye exclusive interview. Tuna mambo mengi mazuri ya kuweza kuzungumza kwa haraka haraka. Salamu alaikum mheshimiwa, hali yako?
Wa alaikum salaam. Nzuri, habari zenu?
Mungu anasaidia. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa sasa hivi. Wewe ni mkurugenzi mpya kupitia chama cha wananchi CUF. Unaiangaliaje CUF sasa?
CUF sasa hivi imeimarika. Imeimarika na tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushinda chaguzi za serikali za mitaa. Ikiwezekana tushinde zaidi kuliko tulivyofanya mwaka 2014. Kama mnavyojua, hivi juzi tu tuliwaita makatibu kutoka katika wilaya zote nchini kuja kwa ajili ya kuwapa semina na maandalizi kuelekea katika uchaguzi huu. Sisi kama CUF uchaguzi huu wa serikali za mtaa mwaka huu tunauchukulia kama ni uchaguzi muhimu kuliko hata chaguzi ndogo zozote zilizotokea baina ya mwaka 2016 na hii leo tunayozungumza.
Kwa nini ni uchaguzi muhimu hasa kwenu?
Uchaguzi wa serikali za mtaa unaandaa mazingira kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo matokeo yote utakayoyapata katika mitaa sasa hivi ndio inayotoa taswira na dira ya hali itakuwaje katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya kuingia Ikulu ikiwezekana mwaka 2020, ni lazima maandalizi hayo yaanzie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Huo ndio umuhimu wake.
Au kwa sababu ni muhimu zaidi kwa sababu kwamba mmetokea kwenye misukosuko, chama kimepitia kwenye dhuruba kubwa sana, na ndio maana umeweza kumention kwamba ni uchaguzi muhimu zaidi kwenu?
Hilo linaweza likachukuliwa hivyo kwa sababu ni hali ya kawaida, huwa tunasema mara zote kwamba ili dhahabu iwe bora iwe imara lazima ipitie katika tanuri la moto. Tumepita katika tanuri la moto, lazima tuonekane tuko bora zaidi kuliko tulivyokuwa kabla ya kupita katika tanuri la moto. Kwa hiyo hiyo inaingia, lakini lengo letu ni kushinda uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. Ni lazima tuanzie katika kushinda serikali za mitaa.
Kwa nafasi ambayo umepewa sasa kupitia chama cha wananchi CUF, ni mkurugenzi mpya, ukiangalia CUF na nguvu yako uliokuja nayo sasa, wewe kama wewe, lakini kama mwanachama, kama kiongozi, utawezaje sasa kuifanya CUF irudi kama vile ambavyo wengi ambao waliweza pia?
Kwa mtu mmoja mmoja hatuwezi, ila kwa pamoja tunaweza. Chama cha Wananchi CUF ni taasisi ambayo ina kurugenzi zake, ambayo ina nafasi za viongozi mbalimbali. Nitatumia vipawa na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa kwa kuzingatia taratibu za ndani ya chama zinazonitaka nitende kulingana na nafasi yangu, kuhakikisha nashirikiana vyema na wakurugenzi wenzangu na viongozi wengine ili kutekeleza yale tunayojipangia. Mipango yetu ni mizuri. Tunapanga, tunakutana, tunaweka mipango mikakati ambayo ukiangalia unaona kabisa tunapoelekea ni pazuri zaidi kuliko tulipotoka. Mengi katika mnayoyaona katika hii miezi miwili iliyopita tangu kuzinduliwa kwa kauli mbiu yetu ya haki sawa na furaha kwa wote, na mengine yanayoendelea katika maeneo mbalimbali yanayopelekea chama kionekane imara sasa kuliko katika kipindi cha miezi mitatu kabla, ni mambo yaliyokuwa yamepangwa katika vikao. Kwa hiyo tutaendelea kutoa michango yetu katika vikao na hatimaye tutatoa muda wetu katika utekelezaji tukiwa field kuhakikisha kwamba chama kina kuimarika zaidi na hatimaye kinashinda katika chaguzi.
Wakati ule ambao kabla chama hakijawa kwenye mgogoro kulikuwa na viongozi, lakini mgogoro ukaisha, wakachaguliwa tena viongozi wengine kwa awamu pia nyingine. Unahisi ni wakati upi sahihi kwa nafsi yako ungepata kuwa kiongozi au kuteuliwa nafasi yako ya ukurugenzi? Wakati ule ambao kabla chama kijawa kwenye mgogoro, au wakati huu unahisi kwamba upi, wakati upi ambao unahisi kwamba ni sahihi zaidi kwamba wewe ungeweza kuwa kiongozi?
Wakati sahihi zaidi kwa mimi kuwa kiongozi ni wakati huu, na ndio maana niko kiongozi katika kipindi hiki, kwa sababu chama kimepitia katika hatua ngumu, kinaenda kwa ajili ya kutaka kujiimarisha, na siku zote huwa tunasema ni namna gani unaweza ukageuza kuwa changamoto kugeuka kuwa fursa. Kwa hiyo lazima nitumie kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipa kugeuza changamoto mbalimbali ambacho chama kimepitia kugeuka kuwa fursa kwa faida ya chama na si kwa ajili yangu langu binafsi.
Okay. Chama kimekuwepo kwa muda mrefu pia zaidi, lakini huko nyuma kilikuwa ndio chama kile ambacho kilikuwa na nguvu pia kubwa sengine kuliko pia hii ya sasa hivi. Lakini tumeona kwenye chaguzi nyingi ambazo zimewahi kutokea huko nyuma, CUF ilikuwa ikishindwa kupata wawakilishi wengi zaidi. Unahisi nini kilikuwa kikwazo? Wapi walikuwa wakikwama chama cha wananchi CUF?
Hili liko wazi kwa kila mwanachama wa chama cha Wananchi CUF, anajua kwamba mpango uliokuwepo wakati huo ni kuhujumu harakati za kisiasa ndani ya ardhi ya bara. Kwa hiyo mipango ilikuwepo, jitihada zilikuwepo, lakini hujuma zilikuwa za wazi. Tunachopenda kusema ni kwamba ndio maana kama mnakumbuka vizuri mwaka 2013 ZAKM, Mwenyekiti wa chama alizindua operation Mchaka Mchaka iliyoenda kukiimarisha chama katika maeneo yote ya nchi, na kupitia harakati zile ndio maana chama kikaweza kufanya vizuri mwaka 2015. Chama kiliweza kufanya vizuri zaidi mwaka 2015 kuliko kabla ya hapo, kutokana na maandalizi yaliyoanza mwaka 2013, 2014 na 2015 yenyewe, na nyinyi mnafahamu.
Okay, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. 2015 tuliona mlishikamana na mkaweza pia kufanya vizuri. Mnakwenda kusimama peke yenu kwa sababu tumeona mmejitoa kwenye UKAWA. Mnakwenda kusimama peke yenu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini inawezekana tujajua zaidi kuelekea kwenye uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Ngurangwa, mtaweza kufanya vizuri peke yenu?
Mwaka 2014 chama chetu kilishiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kikiwa peke yake, kikafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Hata ulipokuja UKAWA uliruhusu vyama visimamishe wagombea katika maeneo ambavyo vyama hivyo vilionekana vina nguvu. Nguvu iliyotengenezwa ikaashiria kwamba CUF inastahili kusimama iliposimama ni nguvu iliyotengenezwa wakati CUF ikiwa peke yake mwaka 2014 na kabla ya hapo. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba chama chetu hakichukii umoja, lakini kinahitaji umoja wa kweli wenye dhamira ya dhati. Kwa sasa hivi kwa vyama tunavyovizunguka tulivyokuwa navyo hivi ambavyo tulishirikiana navyo mwaka 2015 au vingine vinavyojitokeza havina dhamira ya dhati ya umoja. Umoja ambao wahusika wake wanakuwa na malengo tofauti, malengo yanayopingana, si umoja wa dhati, ni bora kwenda peke yako. Na kutolea mfano tu kwamba hata wewe ni muhimu sana katika maisha yako kuwa na marafiki, lakini rafiki atakayekuwa muda wote ananyemelea familia yako kwa maana ya kumtaka mkeo, kukugombanisha naye ili kukuvunjia ndoa yako, ni bora usingekuwa na rafiki, kwa sababu kuwa karibu na mtu wa namna hii kutakupelekea kujuta baadaye. Wewe sote tunaona tuna harakati za kuingoa CCM madarakani kwa miaka mingi. Kwa sasa hivi tumefanikiwa kuingoa katika baadhi ya maeneo. Kilwa kwa mfano tumeing'oa CCM madarakani. Lindi kuna maeneo ambayo CCM haiko madarakani katika baadhi ya majimbo na maeneo mengine ya nchi hii ambayo unayajua. Anapotokea mtu akajifanya naye ni mpinzani, lakini upinzani wake anaufanya kwa kwenda kudhoofisha upinzani katika maeneo ambayo CCM ndio chama pinzani tayari kilishang'olewa madarakani, huyo hakusudii mema, huyo anakusudia kuisaidia CCM ikomboe maeneo yake. Ndicho ambacho labda baadhi ya vyama wanafanya, ndio maana wanaenda kuwekeza zaidi Kilwa, kule ambapo sisi tuna nguvu, wanaenda zaidi kuangalia maeneo yetu ya Temeke na maeneo mengine ambayo sisi zaidi tuna nguvu. Leo nikitaka kushirikiana na chama alafu nikaamua nguvu zangu kuzipeleka Kigoma mjini moja kwa moja, nikasema hapa ndio tunaenda kuingoa CCM madarakani, lazima mimi ni muongo.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll